Viongozi wote, wageni waalikwa na mkutano mkuu wa chama. Peoples! Come on, peoples! Nyasa! Come on, Nyasa! Asante sana. Nyasa tunajitambua. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, ukisoma historia ya dunia, biashara ya utumwa ilikomeshwa mwaka 1807. Kwa maana ya kwamba kabla ya hapo dunia watu waliishi kama wanyama, na dunia imeendelea kustaarabika. Kuna watu wengine waliona ni bora kuliko wenzao. Nyasa wamejibu hapa kwamba wanajitambua. Kujitambua ndio ufunguo pekee. Mungu ametuumba kwa mfano wake. Hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mwingine, na hakuna mtu anayeishi kwa niaba ya mtu mwingine. Watu wote tuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kujitambua ndio ufunguo wa kudai haki na mabadiliko. Ndugu zangu wakazi wa taifa hili na wananchi kwa ujumla, kanda ya Nyasa na Chadema kwa ujumla, kuhusu afya tuna jambo la kusema. Tanzania yote inaumwa. Kwa mujibu wa ripoti ya hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2018, kati ya Watanzania milioni 53, Watanzania milioni 41 sawa na asilimia 77 walikuwa wagonjwa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Taifa zima linaumwa. Taifa linaloumwa haliwezi kuzalisha. Wanaumwa ndio maana wanaogopa bendera. Taifa linaumwa. Chadema tunafahamu kwamba magonjwa mengi yanayowasibu wa Tanzania, kwanza chanzo chake ni kunywa na kutumia maji machafu, na pili ni wananchi wengi kutopewa elimu ya kujikinga kiafya. Tunaamini kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo Chadema tumedhamiria kuboresha huduma ya maji safi na salama nchini pote, mijini na vijijini, ili kuwanusuru wananchi na magonjwa mengi yatokanayo na maji machafu. Pia tunajipanga kufanya uwekezaji mkubwa wa kutoa elimu ya kina na endelevu afya ya umma, yani public health, ili kuwezesha umma kujikinga na maradhi. Ndugu zangu wa Tanzania, elimu inayotolewa katika nchi yetu ni elimu ambayo haimkomboi mtoto. Kwa hiyo Chadema vile vile tunaunga mkono mgomo wa wanafunzi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam wanaodai haki zao, pamoja na kwamba elimu wanayoipata ni elimu duni, ni elimu ambayo haiwezi kutatua changamoto zao, lakini tunawaunga mkono. Wengine wamekuwa suspended, wadai haki zao kwa mujibu wa sheria. Na kwa kumalizia, uchaguzi uliofanyika haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uhuni kama ambavyo wengine wamesema. Na mimi naomba nitoe wito kwa wakazi wote wa nyanda za juu kusini. Sisi ndio kapu linalolisha taifa hili. Wananchi wote wa nyanda za juu kusini wasitoe ushirikiano kwa wale wote waliopora madaraka, wamejinyakulia madaraka bila kuchaguliwa. Kwa mfano, mkiwa na mwenyekiti wa kitongoji, mtaa au kijiji analo duka, hata vitu vya dukani kwake msinunue. Wasusieni hao watu katika maeneo mbalimbali ili waone adha ya kutokufuata demokrasia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndio kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV.
Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.